Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, uzushi wa sala ya Ijumaa ya mwisho katika Ramadhani kukidhia sala na kuwa inafuta madhambi. Ameuliza muulizaji anasema, assalamu alaikum ndugu zetu, tujulisheni usahihi wa sala unasali sunna baada ya sala ya Ijumaa ya mwisho ya Ramadhan ili kulipa sala ulizokuwa hujazisali, yani sala za kufutika, na kwamba unafutiwa madhambi. Naomba kuongozwa. Jazahullahu khair. Jawabu: alhamdulillah, himidi anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi wa ulimwengu. Sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika iman, hilo ni jambo lililozushwa na watu kuhudhuria sala ya Ijumaa ya mwisho ya Ramadhan. Kwa kufanza hilo imezuliwa hadithi kuwa ni Jumatul Wadaa au Alwidaa, Ijumaa ya kuaga. Hakika hii hakuna katika sharia ya dini yetu, na lililozushwa au linalozushwa katika sala hiyo ni kwamba mwenye kuswali siku hiyo basi madhambi ya mwaka mzima amesamehewa, hata madhambi makubwa ambayo hajafanya tauba ya kisawasawa. Sunna za siku hiyo ni kama za kawaida, hakuna kabisa eti unakidhi sala za mwaka mzima. Hili ni jambo geni katika Uislamu ambalo halikuwepo wala halitokuwepo wala halitakuwa. Hakuna dalili kabisa ya kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu jambo hilo. Nasaha zetu za dhati ni kuwaomba Waislamu waache kuzua na kufuata uzushi na kuongeza au kuzua katika dini, kwani ibada za uzushi kama hizo hazitokuwa na uzito wowote siku ya Kiyama, bali atamuingiza mtendaji motoni, kwa sababu ni kumzulia uongo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambaye amesema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, mwenye kunizulia uongo kwa makusudi basi ajiandalie makazi yake motoni, na Allah ndiye mjuzi zaidi.